Alright, kwenye pita pita za kwangu karibu tena zaidi. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na tupita pita tu hapa kule, au sio? Naam, na kwenye pita pita hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kidocho pale, na kabla pale nikumbushe tu kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu iko tu pale, nitakuwa vema zaidi, usiachwe nyuma kivyovyote vile. Nianzie wapi? Nianzie leo eneo la Kinango kule Kwale. Kinango kule Kwale, mama achunguzwa kwa kunyima kifungua mimba wake urithi. Mama mmoja amejikuta lawamani baada ya mwanawe kumtuhumu kwa kumtenga katika mpango ama mgao wa urithi ya mali ya marehemu baba yao. Mwanawe alidai mama yake aligawa mashamba na mifugo kwa ndugu zake wengine huku akiachwa bila kitu licha ya kuwa mtoto wa kwanza. Najiuliza, nini naweza fanya kwamba mama anafika mahali baba yao aliaga si kitambo sana na akaachia mali. Sasa mali hiyo mama anagawiwa watoto wengine wote, lakini amemtenga yule ambaye ni first born. Why? Mama anaulizwa anasema huyu hakwangi responsible. Eh? Kwa responsible inamaanisha kwamba hana haki ya kurithi? Na angalia nashindwa, huu unafikiria nini anaweza kuwa imesababisha hayo? Haya, kijana akafika mahali akawa ni kesi. Anyway, ni mtoto wako, hata kama si responsible, ni wewe ulimzaa mama, ni wako tu. Nasi pia vijana pia tuwe responsible, usiachiwe vitu na unaenda ulewalewe tu nazo. Naam, nikitafakari juu ya hayo, nikatoka kule eneo la Kinango Kwale, nikavuka mpaka Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, kuna polo mmoja mlevi alikuwa na wakati mgumu baada ya kushindwa kulipa deni la pombe aliyonunulia vipusa kwenye klabu moja maarufu mjini hapa. Na kwa mujibu wa habari ni kwamba mlevi huyo alifika klabuni akiwa na wanawake wawili, akaagiza pombe ya bei ghali akiwa na jazba kutaka kuonekana bosi. Aliwanunulia vipusa hao vileo kwa kila aina bila kujali hali yake ya kifedha. Hata hivyo, ilipofika muda wa kulipa, alianza kutoa visingizio. Wewe umeenda na kina dada pale, wanataka kutangaza ufalme, wape kile wanataka, lete, jaza meza, lete, chafua. Baada ya kuchafua, ikafika wakati wa kulipa, visababu ndiye akajua hajui. Please. Hey, haya, utajua hujui, utachonga viazi na kwenye baa kuna viazi. So atafanyaje? Afagie? Aoshe magilesi kwa siku ngapi? Haya, please. Haya, tuachane tabia zingine kama hizo. Naam, kitoka kule basi nikavuka mpaka Subukia kule. Subukia iko kule Nakuru, ambapo buda mmoja hapa kuhepa michepuko kidosho alipoganda kwake. Naam, jamaa mmoja wa hapa aliwavunja mbavu marafikize akiapa kutojaribu kutafuta mpango wa kando, akisema kwamba mrembo mmoja alitishia kumgandia iwapo angeramba tu, angejaribu tu mara moja. Yani unafika mahali kuna mtu amemmezea ile mbaya. Kwa hivyo akamwambia, hey, ukijaribu tu siku moja tu, sikuachi. Jamaa kaangalia akaona hapa itaniharibia nyumba yangu. Kwa hivyo akasema kabisa ameacha mambo ya michepuko. Yaani lazima ungefika hapo ndio ache michepuko. Just be faithful. Wacha kurukaruka huko nje. Kile unatafuta nje uko nacho kwa nyumba. Mbona warukaruka? Wacha mambo, acha hiyo tabia. Haitakufaidi na chochote. Au sio? Naam, kitafakari juu ya hayo nikavuka mpaka Bungoma. Bungoma mjini, polo moja afokea kipusa kwa kutomwalika nyumbani. Naam. Yaani kidosho huyo aliyekuwa akiishi hapa alijipata pabaya baada ya Kalameni kumzomea vikali kwa kukawia kumwalika chumbani mwake licha ya yeye kulipa renti ya chumba hicho. Yaani wewe ndio unalipa rent na hajai kualika. Jamaa akaanza kufikiria ama analipia wengine rent. Wewe kubali kuwa wa kutoa msaada. Anajiuliza hiyo nyumba sijaingia na mimi ndio nalipa rent. Haya, aje hapo. Kuna hata wengine walipa mpaka fare. Victor ongea mbaya. Acha hiyo tabia, mtafute Mungu, Mungu akusaidie upate mmoja uoe na utulie na utosheke. Nikimalizia basi eneo la Kitui mjini, kuna mmoja asukuma mke atakaswe baada ya kula vya haramu. Kalameni mmoja kutoka hapa alishangaza wapangaji plotini alipotaka mkewe afanyiwe tambiko ili warudiane baada ya kugundua alikuwa amechepuka. Sema kwa nampenda mke wangu lakini juu ametoka na akaenda nje ya ndoa, nataka kwanza afanyiwe tambiko. Tambiko ndio basi turudiane. Tambiko unafikiria ndio inasaidia? Hiyo ndio inamfanya kuwa faithful mkishaoana? Hey, hujui. Kitu kizuri, wacha mke wako amrudie Mungu. Hiyo ndio itasaidia. Asipomrudia Mungu, tambiko tu.
No, haitasaidia. Haya, semi kitu ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, no click notification bell iko hapa chini, itakuwa vema zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.